Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kaskazini Pemba, ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu, ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake ya kutafuta ufumbuzi wa migogoro ya ardhi, ambapo ametumia fursa hiyo kuiagiza kamisheni ya wakfu kufanya mapitio ya warathi wa shamba la Salim Abdalla lililoko Ukunjwi, wilaya ya Wete.
Tunachokitaka kwamba toka kule tulikosema, kama kutakuwa kuna mali hazikutajwa kwa kukosea au kwa binadamu, hizo mali ziorodheshwe, ziorodheshwe zote. Ikisha kutajwa hizo mali, wajulikane nani warathi. Wakisha kujulikana warathi ni nani kwa mujibu wa utaratibu, na hao ambao wameelezwa kwamba wao watakuwa ni wakala wa warathi wao, basi wajulikane wanachokirithi ni kipi na wao ni wapi.
Kaimu mkuu wa kamisheni ya wakfu kisiwani Pemba, Masudi Ali Masudi, amesema baada ya kujitokeza changamoto za warathi wa shamba hilo, kamisheni imeamua kufuta mirathi iliyofanyika, kwani baadhi ya mali na warathi wengine hawakuorodheshwa.
Ikaonekana kwenye hiyo mirathi iliyorithishwa kulikuwa na mapungufu. Moja ni kwamba kuna baadhi ya mali hazikutajwa. Kwa mfano alitaja gari huyu, haikuainishwa kwenye faili. Lakini jengine kuna mrithi mmoja hakutajwa ambaye ni kizuka marehemu, hakutajwa kwenye faili. Kwa hivyo katibu mtendaji akatoa ripoti ya kufuta hii mirathi.
Naye mlalamikaji wa shamba hilo Bi Salma Salim amesema wanaotaka kupoteza haki yake ni kamisheni ya wakfu, kwani wameshindwa kusimamia haki yake.
Hili suala lilisababishwa na wakfu kuwakabidhi mali zangu, mashamba yangu manne na nyumba moja na gari ya mutukari ambayo kuwa ni haisi pamoja na gari la ng'ombe, lakini gari la ng'ombe tukampa yule aliyekuwa na kazi, gari ya mutukari ikauzwa. Hii mali yetu sie tutasema inapotezwa na wakfu.
Ni Masanja Mabula.